Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu, hotuba yangu ya kwanza kama utangulizi, nimeona niwakumbushe tubadilike Waislamu wa Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania, tarafa za Tanzania, kata za Tanzania, vijiji vya Tanzania, mitaa ya Tanzania, marafiki kwa marafiki, tuwe na makundi na magrupu ya kutoa sadaka, maji, maji. Wallahi kuna mtu unampa chupa ya maji, hana uwezo wa kununua maji, hana uwezo wa kununua maji. Hotuba yangu ambayo nakusudia niizungumze, baadhi ya mambo tunayoyafanya ni sababu ya adhabu ya kaburini. Haya mambo sio kwamba mimi shekhe simo kama nitayafanya, nimo, na adhabu ya kaburi itanipata kama nitaifanya. Allah atulinde na atuepushe na adhabu ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, huwezi amini kwamba kaburini kuna adhabu, subiri ufe. Kaburini utadundwa tu, lazima udundwe na hutoboi. Kama ungekuwa ni wakutoboa, angetoboa Hitler, angetoboa Firaun. Alidai yeye ni Mungu, yuko wapi Firaun? Qarun, mwamba alikuwa na hela. Siku ya birthday yake Qarun, hela aliyokuwa nayo, Qur'ani inamsifia, wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za strong room, pesa ya Qarun, wanatafutwa vijana ambao wamejazia mishipa wenye afya, sio nyie mnaokwenda gym. Mnakwenda gym kujaza nyama nyama zile. Leo natoka msikitini, nimekutana na kijana mmoja, mtu mmoja anakimbia na music instrument zinampigia, ameweka kwenye sikio. Mnajua hawa watu wanaokimbia barabarani mpaka kule kwenye maholi ya majim hawawezi kufanya mazoezi mpaka wakate viuno, wanacheza. Kwa maana si mazoezi, ni music. Hiyo mimi hainishughulishi. Lakini mtu anashughulika kuondoa mafuta mwilini, mwili wake uwe smart, ana afya, hashughuliki kuondoa madhambi. Sasa kaburini kuna madhambi ambayo tukiyafanya lazima. Hadithi ya kwanza, An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra biqabrayn faqala innahuma yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabirin bala innahu kabirun amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawlihi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-wudu, babu ma jaa fi ghasl al-bawl, wa kitab al-janaiz, babu adhab al-qabr min al-ghibati wal-bawl, wa babu al-jarid ala al-qabr, wa Muslim fi kitab at-tahara, babu ad-dalil ala najasati al-bawl wa wujub al-istibra. Kwa Imam Bukhari hadithi ya 271 mpaka 276, Imam Muslim hadithi ya 292. Abdullah ibn Abbas anasema marra an-nabiyyu biqabrayn, siku moja mtume alipita kwenye makaburi mawili, wamezikwa watu wawili, kila mtu kwenye kaburi lake. Faqala, akawaambia mtume masahaba, innahuma, mnayaona haya makaburi mawili, yuadhabani, sasa hivi wanapata kichapo, wanaadhibiwa, wanapigwa, wanachomwa moto kaburini, akhera bado kufufuliwa. Mtume akamwambia wama yuadhabani fi kabiri, madhambi yanayowafanya kuadhibiwa sasa hivi watu wengi wanayaona sio madhambi mazito. Mtume akasema bala, kwa nini? Innahu kabirun, haya madhambi yanayowafanya waadhibiwe ni madhambi makubwa. Mtume akamwambia amma ahaduhuma, ama hili kaburi moja hili mnaliona, Fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, anafitinisha watu, watu wanagombana kwa sababu yake yeye, watu wanaharibu nchi kwa sababu yake yeye, ndugu na ndugu hawaelewani kwa sababu yake yeye, sokoni, masokoni, madukani, kwenye frame, kwenye biashara, maofisini, misikitini, katika maeneo mbalimbali watu hawaelewani kwa sababu kuna mtu anafitinisha, anaadhibiwa. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho, niwaambie watu wa media na mnanirekodi sasa hivi, hiyo msiikate, imekwenda hiyo. Jiandaeni kwenda kudundwa kama mtapeleka taarifa za fitna. Na wale wanaosababisha fitna wapo katika nchi za nje, ama yupo hapa hapa, mpaka wananchi wanagombana, nchi inaharibika, watu wameiba mali za watu, wameharibu mali za watu, wanapoteza watu maisha kwa sababu kuna mtu amechonganisha, yeye ana maslahi, huyu kichapo anacho, haamini haya, asubiri afe, asubiri afe. Mfitinishaji, hiyo ni adhabu ya kaburi. Kuna watu wangapi wameachishwa kazi maofisini? Watu wangapi wamehamishwa vituo vya kazi sababu kuna mtu hapa, panya, mende, anahamisha habari za uongo mpaka boss HR anapata habari, anaambia wewe ondoka hapa. Mtu anatolewa Dar es Salaam anapelekwa Mkuranga, wanamkomoa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, wanadamu wenzangu, fanya utakavyofanya, one day unaondoka, utaondoka tu. Umeua watu, umefitinisha watu, unachonga maneno ya fitna ili watu wamchukie mtu. My friend, wewe huna tofauti na Abu Jahali na Firaun, wewe ni Firaun. Adhabu ya pili, wa amma al-akhar, ama mwingine, sikiliza vizuri Waislamu wenzangu, fakana la yastabri'u min bawlihi, huyu wa pili, hili kaburi la pili, alikuwa hajilindi na cheche za mkojo. Subhanallah. Waislamu wenzangu tunaosali, akina baba na akina mama, tunakwenda vyooni tunajisaidia kama tupo petrol station. Siku moja nimemshuhudia mtu katika moja ya misikiti Kariakoo anakojoa wima, mtu mzima, mpaka watu wenzake wanamwambia, we vipi mtu mzima unajisaidia? We vipi wewe? Wamemkalia tena, mlango ameacha wazi, anajisaidia wima. Ina maana kwamba zile ndoo zote, ile ndoo mle ndani imejaa mkojo, yale maji si salama. Kwa ina maana cheche za mkojo zimempata. Subhanallah. Yule bana kwa sababu alisemwa sana, ameondoka kwa hasira. Mimi nimekula, nimekaa kimya. Ameondoka kwa hasira, karudisha tu USB yake ndani ya nguo akaondoka na hakustanji. Huyo adhabu ya kaburi anayo. Wallahi, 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 huyaamini haya, subiri ufe. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu, akina mama, akina baba, tunapokwenda washroom, hamamati, tunapokwenda maliwatoni, tuwe makini na cheche za mkojo. Wallahi, cheche za mkojo, kila ilipogusa tone ya mkojo, wallahi utachomwa na moto. Mara nyingi ninapokuja, ni leo tu, mara nyingi ninapokuja huwa napita na bajaji. Kuna ndugu zetu wamezikwa kwenye haya makaburi jirani. Hivi najiuliza swali, hawa jirani wanaoishi na makaburi haya wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi ya Kisutu wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi hapa maeneo hapa ya Makuti kuna mazingatio gani? Mazingatio hakuna. Unakwenda makaburini kumejaa chupa, kumejaa vitambaa vyekundu, kumejaa vitambaa vya bluu, Yaani unakwenda kukuta vitu vya ajabu, mifupa, kichwa cha kuku unakikuta kaburini. Mwanadamu unakwenda kuwanga kaburini, unawanga kaburini, na wewe utakufa. Watu wa Kigoma wanasema unasambira msambizi wewe kaburini, unawanga. Subhanallah, subhanallah. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama. Wallahi, saiq, nyuma kuna malaika. Wa shahid, anafufuliwa ana sanda ya mtu aliwanga nayo, anafufuliwa ana kucha za mtu anazo, anafufuliwa ana mtu anasema, anapiga kelele siku ya Kiyama, ya Rabbi, huyu ndiye aliyeniroga, huyu ndiye aliyenikata kucha usiku. Ardhi inatoa ushahidi. Yauma idhin tuhaddithu akhbar anna rabbaka awha laha.